Vijana msitumike, tusikufe tena.
Because of fake politics.
Tusikufe fake promises. Tusikufe vijana, tusikufe tunatumika kama condom. Mavijana tunatumikanga kama condom. Mimi nilikuwa nasemaje?
Ulisema mtu wa boda na mama mboga.
Mimi ndo mama mboga hizo zote tulikuwa on tukisikia, lakini saizi tunakufa kama maumbwa, alafu ama mama mboga watu wa nduthi wanabaki wakiishi, vijana wakikufa.
Kwani Mudavadi ni mtu wa boda? Ni Mudavadi.
Vijana tusikufe, tuambie watu ukweli, ama ni uongo?
Ni ukweli.
Nisituambie watu ukweli. Tumio kitu nakasirisha hadi nimeanguka na nduthi jana, lakini Mr. Honorable, nakuita Mheshimiwa William Ruto, wacheni kutumia vijana kama condom. Vijana wanakufa vibaya, hata 2027 watu watakufa, lakini hakuna kitu wata kitu. Vijana nyi mkikufa hii 2027, mimi si wadanganyi na nimeongea na all Kenyans. Vijana mkikufa hii 2027 kama maumbwa ati mnarogotwa rogotwa hivi, mimi si wadanganyi. Mimi nitasema aje? Niliwaambia ama jamaa alikuwa anajifanya wajanja, lakini Mwenyezi Mungu aliwapiga kiboko. Kiboko gani? Wewe kila siku naingishanga dhao, alafu mwesha na kuchocha, mheshimiwa na kuchocha ati uende uchukue so tatu, uende uchukue so ine, una dedi na alafu tunakuzika. Alafu mimi naanza kulia, alikuwa morio wangu, alikuwa nani? Kijana kona rondogo, niko na rondogo, kona rondogo, sipendi kupimwa. Acha gani ukufie baba na unaishi na single mother, ati hiyo my then you'll find that you rock, alafu unarudi unabaki kwa block. Nonsense. Mi kijana yote mwenye ataenda hizo shughuli za waesh, siwadanganyi, ni mblena wangu. Juu ya nini? Hakuna right tunapigania, tunadinyana daily, si ni king of nderere tudinyana, lakini ama dem tunawachanga, tuna watoto, si tunakufa kama maumbwa. Mbona mjiulizi madem, mbona wakufangi? Mavijana ndio mu. Sometimes news wa comment watu wananiambia stupid boy uko na potential, stupid boy uko na nini? Jiulize mbona hizi ngoma zangu sitoangi video. Nilipata producer akanitolea ngoma tatu kwa akaunti yangu yenye nimefungua of late, but sijaipata video director mwenye anaweza enda status na kunywa chai, namwambia si hatuna ubaya, pia yeye tumsikize juu pia yako na maneno nyingi, yaani binadamu kila msee anainamilia choo asubuhi. Expect God. Kila mtu anainamilia choo asubuhi, unaelewa? So that hata vitu kama hizo ukimpatia siku moja na maisha yake ni expensive kushinda hiyo pesa. I think in this Kenya, not Kenya only, all over the world, hakuna mtu anaweza buy life hata kuwe na gari 10, akitoshea ametoshea. Ati mama yako akilia. Kijana ni wa East, ni kijana wa East, kijana ni wa East, but I'm a shift. Tumetoka east side na tunaenda west side, so tunavuka border. Yeah, tumetoka east side na tunaenda west side, so tunavuka border. Tumeshift, kijana ni wa east, ni wa east, kijana ni wa east, but ameshift. Kijana ni wa east, ni wa east, kijana ni wa east, but ameshift. Iza, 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 iza.
Acha mambo mengi.
Mimi sikuwa na mambo walai.
Utadinya bibi.
Cheki mi huyo mdem ndo aliniletea maneno yo.
Hii
Ule mdem ndo aliniletea iza iza.
Hebu acha kushika bisi.
Iza iza iza. Huyo mdem tu ndo aliniletea maneno, alikuja kunigotea iza.
Oya. Hii usani hii usani yako kidogo hii.
Iza yo.
Unataka kunidinya bibi.
Saa sorry. Sorry yo. Hapana.
Hii usani yako kidogo na kudinya bibi.
Huyo mdem tu ndo aliniletea maneno bro.
Takuken.
Iza iza. Usinikeni. Hello babe.
Yeah?
Naona uko online.
Yeah, niko on rada safi.
Rada. Habari, uko fiti? Beba kisiwa ndo chemshadike Roma.
Niambie.
Nimetoka job nimechoka. Guy, nimechoka.
Uweze enda ukachemsha vyombo na ukajichemsha chakula? Eh?
Wow.
Hauwezi?
Babu unaweza niambia hivyo?
Eh, si uende ukajioshe vyombo na ukachemsha chakula wewe mwenyewe.
Haina mambo, haina mambo babe. Hata stima babe sikulipa ni ya wizi.
Enda. Hiyo ni shauri zako wewe, hiyo ni shauri zako kulingana na hali yako.
Ah, ni ya wizi. Nibakishia food. Nioshe vyombo.
Hakuna food. Osha vyombo na uchemshe chakula yenye iko hapo hivyo, hiyo ugali.
Kesho babe unaweza niambia hivyo?
Eh, kwani?
Kazi yako ni nini? Osha hizo vyombo na upike uchemshe chakula kule.
Babaki ile mapenzi yenye mimi nimekupenda.
Wewe achana na mimi. Na ukimaliza upanguza hapa chini. Nimeenda.
Mi kenye na know, yani kenye najua, love is a must but relationship is a choice. So that mimi hata saizi I don't know how to beg for relationship. Niliwachwa na ma feelings mi sitawahi kosa kukacha tujue madem, but saizi mi nimependa, but I'm in a serious relationship. Do you know what serious relationship mean? I'm in a serious relationship na nimependa God. Hiyo ndio serious relationship. Naona Kenya saizi watu wamechoka kuwa single, naona tu kuna competition ya love. Hii Kenya nasikia siku hizi tu msee anaweza amka asubuhi aseme nimenoki nani, nimenoki nani. Mara nasikia sijui ati mdemu wa Kanyari sijui amenoki sijui Malcolm. Mara leo tena naingia online napata sijui Obinna na MSP, sijui yao ni kiki ama yao ni mapenzi. Juu mimi najua mwanaume mwenye ashai heartbreakiwa hawezi penda tena. Kwa hivyo mimi hizo jokes zenyu nikiziona na ufala zenyu na utoto zenyu, mimi ni bambi. Lakini mimi nimependa tena. Na saizi I just want serious relationship na ni quit pombe. Juu nimependa tena. Na mwenye nimependa usinidisappoint. Ni Edgar. Hapa Kenya nataka I think one producer mwenye anaweza make banger zin ngoma yenye haitawahi sahaulika, ngoma haitawahi sahaulika. Niko na project na hata sitaki kupiga freestyle, sitaki kufanya nini, but I need one producer mwenye anaweza make banger. Do you know how the real meaning of banger? Ni ngoma yenye haitawahi sahaulika. Any producer mwenye anaweza kuwa interested, me I'm proud to do the biz because I have a lot of song, but hii song yenye nimeandika, hebu jua naiaminia. Any producer mwenye ako interested, tupange biz, ni call, niambie hata kama 10K, naweza ingia live, naweza fanya nini, naweza uza vitu zangu, at least tufanye kitu yenyewe tumekaa chini tukafanya. Yani ni I think hii ni surprise. Hii ni surprise kwa Wakenya. Na hii ngoma yangu hamtawahi sikia ngoma kama hii. Juu lyrics, unajua we are not talking about the song, we are talking about the lyrics. Lyrics kuna different ya Arbantone artist, Gengetone artist, na bado kuna tofauti ya writing artist na kuna tofauti ya freestyler writing. Hizo zote ziko na difference, so that mi hata ngoma zangu kizisikia zinabaki kwa roho. Any producer is willing to do work with me, niko sawa, siwezi kataa, but bado lazima kuwe na fund kwa studio. Najuanga kuna pesa ya token, kuna pesa ya studio, kuna pesa hizo vitu zote, but any producer mwenye anajiaminia anaweza omoka na jina yangu juu atashoot banger. Thank you for.